The Muslim community in Mombasa County, led by a group of religious leaders, has called for an end to the oppression, killings and public suffering in Palestine, especially in the Gaza Strip, following the ongoing conflict between them and the State of Israel.
Kwa hivyo huu ulikuwa ndio mwito wetu tunausisitiza sana, hasa kwa wanajeshi wa Kiislamu, kwa sababu tunaamini ile dhana kwamba ati hatuna nguvu ni dhana ambayo ni haipo kabisa. Tuna jeshi la Kiislamu Sudan, Morocco, Masri, wanajeshi wakubwa wengi na wana rasilimali za kutosha, lakini kwa sababu bado hawajajikomboa kutoka mnyororo ya mradi wa Sykes-Picot, ndio utakuta hawachukui hatua wala viongozi wao hawawahimizi kutuma jeshi zile, kwa sababu asili viongozi hawa nao pia ni watumwa wa mifumo ya kidemokrasia na wanafuata maagizo ya Washington na Westminster.
Led by Ustadh Shabana Mwalimu, they have urged countries with Muslim armies to deploy troops to Gaza in order to help calm the situation, which has resulted in numerous deaths among Muslim population, with many others left injured.
Si kuomba dua tu Waislamu misikitini, sio tu kutawasal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kubaki kimya bila ya kuzungumza. Kwa hiyo ni Waislamu wanyanyue sauti zao, Waislamu watoke wazi, wavunje hofu, waonyeshe ushujaa na kwamba Gaza yamalizwa, na sauti zinazotoka Gaza ni kwamba Gaza iko katika pumzi zake za mwisho. Kwa hiyo ni wakati Waislamu watoke wazi, wanyanyue sauti zao, wanajeshi katika miji ya Kiislamu watoke wanusuru. Hakuna njia nyingine.
The leaders emphasized Muslim unity and urged nations with a Muslim majority to take the lead in providing aid to Gaza in a bid to end the war that has persisted for some time.
Kwa nini tunazungumzia kadhia hii mkiwa Mombasa? Naam, tunazungumzia kadhia hii Mombasa tukielewa kwamba Mombasa ni sehemu ambayo ipo umma wa Kiislamu. Na umma wa Kiislamu ulivyotakiwa katika Uislamu ni umma mmoja.
Paul Munio for PAULS' Media.